Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Tulizungumza jana kidogo kuhusu ndia na uslubu walizotumia Makuraish Makka walipokuwa sasa jambo la Uislamu limewatia dhiki, lilipokuwa jambo la Uislamu limewatia dhiki, vipi walianza na wao kutumia ndia fulani ili kumsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asiendelee kulingania watu na kuita watu katika dini ya haki. Kwa hivyo walimfanyia kejeli na stihzai na kumwita maneno na kumpa majina ya kumkadhibisha. Vile vile tuliwaona vipi walitia shubuhat katika watu kuifahamu Qur'an. Vile vile mwisho wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka wakae wawe na nini na makubaliano, watatukubaliane mambo fulani, watatukubaliane mambo fulani, kuwa sisi tamwabudu Mungu wako mwaka mmoja na wewe utamwabudu Mungu wetu mwaka mmoja, kisha takuwa hakuna mtu ambaye atadhikika hivyo, kila mtu atakuwa anshinda upande huo. Almudahana, kama inavyojulikana almudahana, waddu law tudhinu fayudhinun. Na Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha suratu Al-Qalam, Nun, na vile vile Allah akashukisha suratu Al-Kafirun, qul ya ayyuha al-kafirun, waambie enyi nyinyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi sitoabudu vile mnavyoabudu nyinyi, mpaka mwisho wa sura lakum dinukum waliyadin. Walipoona kuwa ndia hizi zote hazikufaa, ndia hizi zote hazikuleta natija waliokuwa wakiitaka wao ya kumsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asiendelee katika kulingania watu waje katika dini ya haki, na kwa walikuwa wao washajua kuwa hili jambo haliendi mahali, na wakiona kuwa kila siku ama kila wiki kuna mtu yuasilimu, kuna mtu yuasilimu, kila nyumba sasa kama ambayo Uislamu ushaingia, basi wakaja wakakubaliana kuwa kila kabila waanze sasa mazungumzo yashakwisha, kejeli kishakwisha, sasa stihzai zishakwisha, sasa waingie katika nini? Katika kuwatia nguvuni Waislamu, katika kuwaonea Waislamu, katika kuwaadhibu Waislamu, katika uslubu ndia za nini, za kuadhibu Waislamu tofauti. Yaani sasa kwa vitendo wakaanza kuwafungia kama kuwatia jela vile, wakaanza kuwapiga taadhib bidarb, kuwapiga, wakaanza kuadhibu kwa nini? Kwa ndaa, wale ambao wako chini yao hatuwapi chakula. Wakaanza kwa kiu, kuadhibu kwa kiu, hupawi maji ya kunywa. Wakaanza kwa kufanya nini? Kwa kuwakejeli na kuwaburuta Makka, kuwazungusha. Wakaanza kuwatukua na kuwatia katika jangwa la Makka lile, wakati jua la waka, wakaweka chini kwenye mitanga moto yale. Ndia tofauti za kuadhibu Waislamu zikaanza hapa sasa. Sawa, ikawa fitna na misukosuko mikubwa sasa, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam Yeye ammi yake alimhifadhi, kwa sababu kama tulivyokuwa tukisema walikuwa wakimuheshimu ammi yake Abu Talib, alikuwa ni kama kiongozi wao Makureishi. Kwa hivyo hawakuweza wao kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam vituko kama hivi hapa mwanzo, hawakuweza. Lakini Waislamu wengine ambao walikuwa hawana makabila makubwa ya kuwatetea yani, basi hawa maskini ndio waliotiwa kwenye mtihani mkubwa, ndio waliotiwa kwenye mtihani mkubwa ya kuadhibiwa. Katika hawa wahalifu wakubwa, katika hawa mujrimun wakubwa hawa waliokuwa wakiwaadhibu Waislamu, tumeyataja majina yao kabla, lakini leo kuna wengine. Abu Lahab maarufu kama tulivyoona, ndio mtu wa kwanza kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa kuwa ni ammi yake tu Abu Lahab. Kisha Ibn Ammi, mtoto wa Ibn Ammi ambaye ni mtoto wa nani? Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Huyu ni kazani yake Mtume tu, aitwa nani? Abu Sufyan. Huyu si Abu Sufyan ambaye atakayekuja kuwa kiongozi wa Makuraishi, la, huyu ni Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib ambaye ni nani? Kazani yake Mtume tu, lakini alikuwa ni mtu muovu, alikuwa ni mtu muovu hapa Abu Sufyan ibn al-Harith. Utba bin Rabi'a na ndugu yake Shayba bin Rabi'a, kisha Uqba ibn Abi Mu'ayt, huyu sasa ndo hatujamtaja. Uqba ibn Abi Mu'ayt katika wahalifu watu waovu kabisa. Kisha Abu Sufyan ibn Harb, kisha Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya, Al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya, kisha Nadr ibn al-Harith, kisha Abu al-Bakhtari ibn al-As ibn al-Hisham, tushamtaja huyo pia. Kisha Abu Jahal, Firaun wa ummahu, kama alivyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu muovu kabisa. Kisha Al-Walid ibn al-Mughira, yule mzee wao yule Al-Walid ibn al-Mughira. Kisha Umayya bin Khalaf, huyu ndo ambaye hatujamtaja na ni katika wabaya kabisa, Umayya bin Khalaf na ndugu yake Ubay bin Khalaf. Kwa hivyo Umayya na Ubay. Kisha kuna Al-Aswad ibn al-Muttalib ambaye tulimtaja na Al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Hawa watu 16 ndio wahalifu wakubwa kabisa. Alladhina tawallaw kibarahum, ndio wale waliotawala jambo la hili, jambo la kukirihisha, la kufanya nini, la kuadhibu Waislamu, la kuadhibu Waislamu. Kwa hivyo wale Waislamu ambao walikuwa hawana wa kuwatetea, basi maskini wakatiwa kwenye mtihani mkubwa, wakatiwa kwenye mtihani mkubwa. Na huyu Abu Jahal ndiye alianza jambo hili, na alikuwa akimsikia mtu ansilimu basi akimfuata, ikiwa ni mtu ana usharifu, ana mahala, yani kwa anaheshimika toka kwenye kabila kubwa, kwa hivyo hawezi kumfanya kitu, kumwadhibu kwa mikono, basi alikuwa akimpa maneno, wewe umewata dini ya baba zako na ni dini bora zaidi kuliko hii. Kwa hivyo sisi kwanza leo tutakuita wewe ni mjinga, wala hatukusikizi wewe mashauri yako katika jambo lolote, na wala wewe hatufanyi na wewe biashara tena kabisa, hatufanyi na wewe biashara tena, daraja yako ishashuka, tutakumalizia biashara yako na karama yako. Na ingelikuwa ni mtu ambaye hana usharifu na kabila la kumtetea, basi ndo kutaanza nini? Kupigwa hapo na kuadhibiwa. Labda tutaje baadhi ya hizi taadhibu walizokuwa wakiwafanyia Waislamu. Abdullah ibn Mas'ud asema katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad, hadithi ambayo ni nzuri, asema Mimi ni mtu wa saba kuingia katika Uislamu. Ungetuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Ammar na mamake Sumayya na Suhaib na Bilal na Miqdad, kisha niko mimi. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ammi yake alimtetea, alikuwa akimuhifadhi. Ama Abu Bakar alikuwa na kabila lake. Ama hao sisi tuliobakia, basi walikuwa wakituadhibu Quraish adhabu za kupita kiasi, mpaka wakafika hadi ya kutuvisha sisi zile nguo za vita za chuma, zile nguo za chuma zile, kisha kututukua katika jua la Makka, lile jua la Makka wakatuweka. Asema Abdullah ibn Mas'ud, hakuna katika wao, katika sisi, isipokuwa tulikubali maneno yao, isipokuwa Bilal peke yake ndiye alisimama akaadhibiwa na kuadhibiwa, lakini hakusema kauli ilikuwa waitaka hata siku moja. Ikawa wamburuta, wakiwapo watoto wao Maka, wakimburuta kumfanyia kejeli Maka nzima, lakini yeye akisema ahadun ahadun, yeye ni mmoja, yeye ni mmoja. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Kuwataja baadhi ya hawa masahaba walioonewa kuadhibiwa. Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan hali ya kuwa na karama na usharifu. Uthman ibn Affan alikuwa ammi yake Al-Hakam ibn Abil As akimtukua, akimfunga, hapawi chakula, hapawi lolote, akimwambia wewe wata dini ya wazee wetu, sikuwati mimi, sikufungui mpaka uwate hii dini. Basi akimwata pale, akimwadhibu. Na Uthman akisema wallahi la ad'ahu abadan, mimi siwati dini hii abadan, siwati dini hii abadan. Masiku masiku kumuona ni mtu mwenye msimamo kisawasawa, na ni mtu huyu mwenye kabila la kisawasawa, alikuwa hawezi kumwendelea kumwadhibu hivi. Basi huyu ammi yake akamwata. Lakini Uthman ni katika walioadhibiwa mwanzo. Kisha Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair kama tulivyomtaja, babake ni Al-Awwam ibn Asad. Babake ni Al-Awwam ibn Asad. Babake ni ndugu yake Khadija radhiallahu anha. Na mamake Zubair ni nani? Ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake Zubair ni Safia binti Abdul Muttalib. Kwa hivyo Zubair ni mtoto wa Khadija. Khadija ni ammati yake, na huku yeye ni kazana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ammi yake akimchukua nani? Huyu Abu Lahab, akimfunga yeye, kisha akimzungushia yani kwenye mwili wake busati, mkeka huo, kisha akiutia moto, kisha akiutia moto. Angalia alivyoadhibiwa masahaba. Irji ila al-kufr, rejea kwenye kufr. Akisema la akfuru abadan, sikatai dini hii abadan. Az-Zubair ibn al-Awwam ambaye alikuwa hapa kijana wa miaka mingapi? 19 20. 19 20. Vile vile kulikuwa na mwanamke mmoja akiitwa Zinnira radhiyallahu anha. Huyo mwanamke Zinnira ni katika Waislamu wa kwanza. Alikuwa akiadhibiwa sana. Alikuwa akiadhibiwa sana mpaka akaja akawa, alikuwa ni mtumwa yeye, ni mtumwa. Akaja akapoteza macho yake kabisa, akawa kipofu. Abu Bakar radhiallahu anhu kuja kumuona vile siku moja, akatoa mali yake mwenyewe akamnunua kumkomboa, akamwambia wewe sasa ni mtu huru, wewe ni mtu huru. Ikawa Makuraishi wamfanyia kejeli, akimwambia Lata na Uzza, yale masanamu yao, Lata na Uzza ndo wantukua macho yako nkufanya wewe kipofu. Akisema la wallah ma tadhuru, akisema kadhabu wa baitillah, mwasema urongo na hapa kwa nyumba ya Allah al-Kaaba, yani ma tadhuru Lat wal Uzza wama tanfa'an, Lata na Uzza hawadhuru wala hawanufaishi lolote, masanamu tu. Faradda Allahu basaraha, hakukaa masiku mpaka Allah akamregeshea macho yake. Muujiza Zinniratu radhiyallahu anha.
Vile vile katika ambao walikuwa wakitiwa kwenye mtihani wa kuadhibiwa ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu aliadhibiwa sana na watu wake, ingawa huyu Mus'ab tulimtaja tukasemaje? Mus'ab ibn Umair alikuwa ni katika vijana wa Makka, atoka kwenye kabila familia ya kisawasawa, na babake na mamake walikuwa wakimpenda sana mtoto wao huyo, na mamake alikuwa na mapesa, mamake alikuwa na mapesa. Basi ilikuwa hakuna kijana mwenye kusifika kwa nguo, kwa kuvaa Makka kama Mus'ab bin Umair, na hakuna kijana anayesifika kwa mafuta mazuri, manukato kama wanavyoita wengine. Hakuna Makka anayesifika kwa hivyo kama Mus'ab bin Umair. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuona mimi siku za Makka kijana mwenye nywele zilizotengezwa vizuri na nguo vizuri kama Mus'ab bin Umair. Aliposikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ni baada ya Mtume kuingia kama tulivyotaja. Sasa da'wa iko wapi? Kwenye nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam, ndio kituo cha da'wa. Akaenda na yeye akasilimu. Ikawa ajifita kama wale wengine, mpaka siku moja Uthman ibn Talha akaja akamuona yuaswali. Huyu kumbe aswali kama wale. Akienda akamtangazia kumtilia fitina kwa mamake na babake. Basi wakamtukua wakamfunga kama jela vile, wakamfunga. Angalia kijana ambaye ankulia katika nini? Katika rafahia, katika neema, ankulia kwenye mapochopocho kama tunavyosema, ankulia kwenye raha, ankulia kwenye starehe, aje kufungwa. Hajazoea, hajaona tabu maishani mwake. Wakamfunga, wakatukua kila kitu, wakampokonya. Akakaa vile, lakini masha Allah akampa msimamo. Masha Allah, Allah alimpa msimamo Mus'ab bin Umair, hakugeuka hata siku moja, mpaka walipofika wakati wa Waislamu kama tutakavyoona, walipopewa ruhusa sasa, tokeni hapa Makka, nendeni Habasha, Abyssinia, Ethiopia leo. Akatoka, asema alipokea hii hadithi, basi hakuna alimtambua huyo Mus'ab. Mus'ab amekuwa hivi, Mus'ab amekuwa hivi, lakini ni katika nini? Mitihani waliosukwa sukwa nayo, radhiyallahu anhum. Vile vile katika waliokuwa wakiadhibiwa ni huyu mwanamke akijulikana kama An-Nahdiya. An-Nahdiya na binti yake, alikuwa na binti yake mdogo. Huyu An-Nahdiya walikuwa yeye na binti yake ni watumwa vile vile kwa mwanamke mmoja katika Bani Abdiddar, kabila la Abdiddar. Basi siku moja Abubakar akapita akamwona alikuwa mtumwa huyo mwanamke kija kazi, alikuwa anachukua lile jiwe la kusaga lile, yule mmiliki wao kafiri akiwapigia kelele, wallahi la utikuma abadan, tawaendelea kuwatesa hivi abadan, siwati huru nyinyi. Abubakar akaambia, hil ya umma fulani, ewe ummu fulani, mamake fulani, hichi kiapo chako hebu tokana nacho. Aambia vipi? Aambia niuzie mimi hawa. Abubakar aona wateswa, mwanamke ateswa na binti yake mdogo maskini, sababu ni kwa amekuwa Muislamu, abebeshwa mawe yale ya kusaga. Yule mwanamke akaambia Abubakar, nitokane na kiapo changu, nyinyi wewe ndo ulio nini uliwafisidisha hao, uliwaharibu hao, yani kumwambia nini, wewe ndo uwatia kwenye Uislamu. Kama basi niuzie. Akamuuzia Abubakar radhiallahu anhu, akawakomboa, akaambia nyinyi mko huru sasa pia. An-Nahdiya baada nani? Zinnira. Sasa huo ni Nahdiya na nani? Na binti yake. Katika walaadhibiwa pia jamaa vile vile ni Said ibn Zaid. Kama mkumbuka Said ibn Zaid, tulisema babake ni nani? Zaid ibn Amr bin Nufail, katika yule yupi ambaye hakuabudu sanamu hata siku moja, kisa chake tulikitaja. Said bin Zaid mtoto wake katika wale ashara mubashirina bil janna. Said bin Zaid Ni kazani yake Umar tu, Umar bin Khattab. Na alikuwa akimwadhibu ni nani? Umar bin Khattab. Umar asema Said bin Zaid kwenye hadithi kwenye Sahih Bukhari, ungeniona siku hizo Umar amenitia makamba kunifunga kama mtumwa, yaniadhibu kwa sababu ya Uislamu. Na alikuwa yeye amemuoa nani? Said bin Zaid amemuoa Fatima bint al-Khattab, ndugu yake Umar. Kwa hivyo alikuwa ni kazani yake Umar na nani? Na shemegi yake. Alikuwa akiwaadhibu Umar bin Khattab kabla hajakuwa Muislamu, alikuwa akiwaadhibu huyu shemegi yake na nani? Huyu shemegi yake na ndugu yake tu Fatima bint al-Khattab. Katika walioadhibiwa vile vile ni Jaria Bani Muammal. Kulikuwa na kijakazi pia mtumwa katika kabila la Muammal, ambao ni katika nani? Wako katika yale mitaa ya Banu Adi bin Ka'ab, kabila la kina Umar hilo. Na alikuwa vile vile la muadhibu nani? Ni Umar bin Khattab. Umar kwa Jabbar akiwaadhibu Waislamu. Alikuwa akimwadhibu huyu mwanamke, akimpiga, akimtandika mboko mpaka yeye Umar na nguvu zake akichoka, akimwambia huyu mwanamke, inni a'tadhiru ilaika, nipe udhuru, ujue siku kuata kukuadhibu kwa sababu nakuonea huruma, nilikuwa ninachoka kukupiga. Na yule mwanamke radhiallahu anha akimjibu akimwambia, kadhalika faala Allahu bik, Allah ndo ankufanya hivyo, Allah ndio ankufanya hivyo, radhiallahu anha. Katika waliadhibiwa vile vile maarufu ambaye tunamjua Bilal ibn Rabah, ambaye alikuwa ni nani? Ni mtumwa. Bilal ibn Abi Rabah au Bilal ibn Rabah alikuwa huyu mmiliki wake ambaye ni nani? Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf la'anahu Allah, alikuwa akisubiri mpaka jua likishachomeza vizuri, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mchana, ama ikiingia baada ya dhuhuri, akimtukua, wewe sio utakuwa Muislamu, akimtukua akimvua shati, kisha akamweka kwenye ule mtanga na mawe moto ya Makka. Jamaa, Makka kwenye siku za joto inafika karibu mpaka 50 degrees, 50. 50. Mimi nakumbuka siku moja tuko Umra alfajiri, alfajiri 34 degrees. Fikiria wewe kuwekwa kwenye mtanga ule. Alikuwa akimweka, ilikuwa haitoshi hiyo, akisema aleteni jiwe hilo, likiwekwa jiwe kwenye kifua chake, utamkufuru Muhammad, utamwabudu Lata na Uzza. Akisema ahadun ahadun, ni mmoja ni mmoja, Mungu ni mmoja tu. Basi haya maneno yake yalikuwa yakiwatia ghera zaidi. Alikuwa yeye kama yafanya nini? Kama wachokora hivi, ahadun ahadun. Yeye akisema maneno yale kujiliwaza, Mungu ni mmoja tu, lakini wao walikuwa wakizidi kuingia nini na ghaidh na ghadhabu. Ahadun ahadun. Sawa. Katika vile vile walikuwa wakiadhibiwa ni Ammar ibn Yasir na mamake Sumayya na babake Yasir, familia nzima walikuwa min almustad'afina, katika watu madhaifu kabisa Makka. Basi walikuwa wakishikwa katika Banu Makhzum, kabila la Makhzum, na alikuwa kiongozi ni Abu Jahal, Firaun wa ummuhu la'anahu Allah. Wakiwatukua mpaka kwenye jangwa kule, kukishika na joto la kisawasawa, jua ikiwa lawaka, basi walikuwa wakiwaweka pale, wakiwaanika kama nyama, wayafunga tu, joto, wakichomwa na jua, ndaa, kiu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita hawezi kufanya kitu maskini, akiwaambia sabran ala Yasir, subra familia ya Yasir, ali Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, hakika mahala penu pa ahadi ni wapi? Janna. Mpaka Yasir akafa, yule mzee akafa kuadhibiwa, akafa kabisa.
Wakamuua kabisa. Ndio tujue jamaa, ilikuwa mambo magumu sana, si mchezo, mpaka wakamuua. Wa amma Sumayya, ama Sumayya mamake Ammar alikuwa ameshikilia msimamo. Akaja huyu Abu Jahl laanahullah, akamtia kisu kumuua kwenye tupu yake, iyadhan billah, akamuua Sumayya. Ikawa ndo shahidi wa kwanza kwenye umma huu. Akamkarimu Allah mwanamke huyu kwamba shahidi wa kwanza wa umma huu ni Sumayya radhiyallahu anha. Wa amma Ammar, basi kijana huyu akamtia kwenye mitihani mkubwa. Fikirewe kijana huyu kumwona babake ameuliwa na mamake ameuliwa, wakamtia kwenye mtihani mkubwa. Ikawa sasa wamtia moto kabisa, wamemfunga kisha wakimchoma na moto, wakimchoma na moto kabisa kama ambaye ni mnyama. Wakamwadhibu, wakamwadhibu, mtukane Muhammad, kubali masana, mpaka siku moja akayasema yale maneno, maskini hakuweza tena kusubiri. Hadithi sahihi iliyopokewa asema kwa siku moja Ammar alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam atokwa na matozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuna nini tena Ammar? Asema, ya Rasulullah, leo sharrun ya Rasulullah, sharrun, hawakuniwata leo mpaka leo nimeshindwa. Leo nikatoa maneno mabaya kukuhusu wewe, nikawataja waungu wao kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaifa tajidu qalbak, moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi? Yani bado umo katika imani, unsema tu yale maneno ama wayaamini yale maneno pia? Qala mutma'innan bil iman, moyo wangu umetulia kwenye imani, nimesema kwa sababu adhabu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in aadu fa'ud, kwa hivyo wakikutesa tena kama vile, na wewe sema maneno, hakuna neno. Allah kaleta udhuru kwa Muislamu, si lazima uvumilie mpaka umalizwe. Sema maneno ya kufru hali ya kuwa huyaamini wewe, sema tu, moyo wako umetulia kwenye imani. Ndio ikashikishwa katika Suratu Nahl aya 106, man kafara billahi min ba'di imanihi, mwenye kumkufuru Allah baada ya imani, hao ndo watu wa motoni. Illa isipokuwa man ukriha, aliyelazimishwa akaadhibishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hali ya kuwa moyo wake umetulia katika iman, huyo hana dhambi, huyo haja kufuru, huyo haja kufuru. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu. Sawa. Vile vile katika walioteswa jamani, Abu Fukaiha. Na huyo Abu Fukaiha alikuwa Banu Abdiddar, kabila la Abdiddar, wakimtukua Abu Fukaiha saa 7, saa 6 mchana katika joto la kisawasawa, wamemfunga macheni masilsili, wakimtia kwenye mtanga moto yale, kisha wakileka jiwe juu yake kama walivyokuwa wakimfanyia nani, wakimfanyia Bilal, mpaka maskini Abu Fukaiha huyo akipotelewa na fahamu kabisa, akizimia. Wakaendelea kumwadhibu mpaka ilipokuja amri ya kufanya hijra kama tutakavyoona. Katika walioadhibiwa vile vile ni Khalid ibn Sa'id ibn al-As radhiyallahu anhu. Na huyu Khalid alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote, na alikuwa akiswali pambizoni pa Makka. Habari hii kamfikia jamaa mmoja aitwa Abu Uhaiha, akamwita akazungumza naye, wata haya mambo, watana na hii dini ya Muhammad, ama nitakutangazia mimi. Akamwambia Khalid, la ad'u dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dini ya Muhammad sitoiwacha, hata amuta alaiha, mpaka nife katika dini hii. Basi huyu Abu Uhaiha kulikuwa na kipande kama cha nini, cha ngao, hii ngao ya kujikinga katika vita, chuma, akaitukua akampiga nao mpaka kile chuma kavundika kwenye mwili wake Khalid ibn Sa'id radhiyallahu anhu, mpaka akakivunda kile chuma. Kisha kaamrisha akafungwa, wakamtia kwenye ndaa, wakamtia kwenye kio. Siku tatu alikaa vile, hakuona tone la maji, mpaka akaona watamuua, wakamwata. Basi akakimbia, akakimbia Akienda nje ya Makka majabalini kule, kawa amejifita kivyake. Khalid ibn Said ibn al-As radhiyallahu anhu, mpaka ikaja amri ya kwenda hijra Habasha, lakini alikwenda safari ya pili, si ya kwanza. Kama tutakavyoona safari za kwenda Habasha zilikuwa mbili. Katika walioadhibiwa vile vile ni Suhaib ar-Rumi. Tulimtaja Suhaib tukasema asili yake ni wapi? Ni Iraq, lakini alitukuliwa kijana mdogo akauzwa kama mtumwa. Akauzwa wapi? Nchi za Roma. Akarejea kisha akauzwa Makka kama mtumwa tena. Ikawa zungumza Kiarabu lakini azungumza kama mzungu. Suhaib radhiallahu anhu, kwa hivyo alikuwa ni kama mtumwa, hana watu. Hana watu, kwa hivyo alikuwa akiadhibiwa sana, kama alivyosema Urwa bin Zubair, alikuwa Suhaib akimuadhibu sana kwa sababu hana mtu wa kumtetea. Vile vile Saad ibn Abi Waqqas, ingalikuwa kama kina Uthman na Zubair ibn al-Awwam ni watu katika Quraysh, alitoa kwenye mtihani pia. Saad ibn Abi Waqqas akatiwa kwenye mtihani na mamake. Huyu mamake Saad alimuita siku moja, akamwambia wewe hukufuru? Saad asema mimi siwati dini hii haki. Akaambia wewe siwasema kwa dini yenu imewaambia nyinyi kuwafundisha kuwa muwaheshimu, muwatizame, muwape daraja wazee wenu? Akasema naam, bila shaka. Asema basi mimi ni mamako na kuamrisha uwate hii dini, imma utaiwata ama mimi nitakwenda masiku bila kula bila kunywa chochote mpaka nife, kisha wewe utatiwa doa maisha yako yote. Qatil umma, utaambiwa wewe ndio ulimuua mamako. Saad akamwambia kwa maneno mazuri, la tafali ya umma, usifanye hivyo kwa sababu mimi siwati dini hii, usifanye hivyo. Basi yule mamake akakaa siku ya kwanza. Hadithi nyingine nasema akajitoa akaingia kwenye jua kabisa, hata hakukaa ndani nyumbani. Asema mimi sitaki kivuli, sitaki chakula, sitaki maji mpaka nife, ama huyu abadilishe dini yake. Ndugu zake Saad ikawa sasa waambia, wewe vipi bwana, mamako huyu, wewe ndo utakayemua mamako. Ama mimi sibadilishi dini yangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka akaanza kuzimia. Siku ya tatu Saad akamjia akamwambia, mamangu, ya umma, wallahi wallahi law kanat laki mi'atu nafsin, ungelikuwa na roho 100, nafsi 100, nikaziona yatoka roho ya kwanza ukafa, ikatoka roho ya pili ukafa, ukafa mara 100, mimi siwati dini hii. Kwa hivyo wewe amua leo utakula, utakunywa maji, ama utajua wewe mwenyewe. Kuona vile huyo mwanamke akaona hapa hii ni imani imekita kwenye moyo. Ndio kasikia jamaa hawa, kama tulivyosema, walikuwa na daraja, hakuna mtu mwingine Muislamu yoyote hawezi kufikia daraja ya hawa walioamini wakati huu. Hawa watu wangapi? Tulisema kama 40 tu Waislamu hawa, hakuna mtu ambaye anaweza kufikia daraja yao, as-sabiquna al-awwalun, wale waliotangulia katika imani. Kuona vile huyo mama akaanza, leteni maji, leteni chakula, akala. Ndio ikashukishwa kuhusu Saad katika surat Luqman na katika surat Al-Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tumempa wasia binadamu kweli kuwaangalia wazee wake vizuri. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun, lakini wakitia bidii wao hao wazee wako kupiga wewe vita, kuja na vitimbi vya kuwa wewe ubadilishe dini yako umshirikishe Allah, fala tuti'huma, hapo usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kama katika surat Luqman, katika mambo ya kidunia kaa nao vizuri, lakini kuwatii katika ushirikina hakuna. Aya hizo sema Saad zilisukishwa kwa sababu yangu mimi, kisa changu mimi na mamangu Saad ibn Abi Waqas. Kisha katika walioadhibiwa ni huyu Khabbab ibn Arat. Khabbab, jamaa msimsahau, kwa sababu hakuna sahaba aliadhibiwa kama Khabbab ibn Arat radhiyallahu anhu. Khabbab alikuwa yeye ni haddad, yani ni mtu wa kutengeneza vitu na chuma, mtu kama mtu wa jua kali vile, akiwatengezea mapanga yao. Alikuwa ni mtumwa huyu Khabbab.
Alikuwa ni katika maskini, hana watu. Asema mwenyewe akijisemea kuhusu nafsi yake baadaye hapo, baada ya Waislamu washakuwa na nguvu, asema laqad ra'aytuni yawman, ungeniona siku moja, walinitukua wakawasha moto wakaniweka juu ya moto kama nyama ya kuchomwa, kama nyama ya kuchomwa. Waliweka makaa ya moto wakaniweka juu ya moto kama nyama ya kuchomwa. Thumma jaa, kisha kaja mmoja wao, thumma wadaa rajulun ala sadri rijlahu, kisha mmoja kaja akaniwekea guu lake kunifinya kwenye kifua, yani kunibana kwenye huo moto. Asema wallahi haukuzimika ule moto isipokuwa kwa nini? Kwa mgongo wangu, yani waliniadhibu pale mpaka moto wenyewe ukazimika. Subhanallah, subhanallah. Na hapo alipomaliza hadithi hiyo, hadithi sahihi kwenye Sahihi Ibn Majah, akavua shati lake akawaonyesha, angalieni alama hizi. Khabbab ibn Arat, Khabbab ibn Arat radhiyallahu anhu. Asema Haritha ibn Mudarrib, siku moja niliingia kwa Khabbab, akasema wallahi sijui sahaba yoyote ambaye aliadhibiwa kama nilivyoadhibiwa mimi. Na baada ya kufa Khabbab, siku moja Ali ibn Abi Talib alipita kwenye kaburi lake, alipita kwenye kaburi lake akasema rahimallahu Khabbaban, Allah mrehemu Khabbab. Aslama raghiban, aliingia kwenye Uislamu kwa moyo wake wazi wazi. Wahajara ta'an, kisha akafanya hijra kwa kumtii mtume Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waasha mujahidan, aliishi kama mujahid, vita vyote alikuwemo. Wabutulia fi jasamihi ahwalan, alitiwa kwenye mtihani huu mwili wake aliteswa sana. Walan yudhiya Allahu ajrahu, lakini Allah hataupoteza ajira wake. Kwa hivyo jamaa, kama tunavyoona walikuwa wakiadhibiwa kwa njia tofauti hizi, kama unavyoona walikuwa Makuraishi watu waovu sana, watu ambao wamepita mipaka, kama alivyosema Allah kuhusu ashabul ukhdud, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, wala hawakuwa na dhambi yoyote, hawakuwakasirikia kwa jambo lolote isipokuwa nini? Kuwa hawa wamesema nini? Sisi Mungu wetu ni mmoja tu, al-Aziz al-Hamid. Hiyo ndo dhambi. Basi walitiwa katika hizi ndia zote za adhabu, huku wakijiuliza, lakini Allah akiwapa thabat, Allah akiwapa thabat. Na labda mtu atajiuliza kwa nini kutiwa katika mitihani kama haya? Jawabu lake Allah subhanahu wa ta'ala sema lazima tuwatie kwenye mitihani mpaka hata na'lama, mpaka tujue wale wa kweli katika nyinyi na wale wenye subra. Maanake jamaa, ingelikuwa imani kwa maneno tu, basi kila mmoja ingelikuwa yeye ni ndo Muislamu mkubwa, lakini Muislamu mpaka aondwe, atiwe kwenye mtihani, ajulikane huyu kweli ni Muislamu wa kisawasawa. Hii ni hikma ya Allah. Kama tulivyoona, takatutaje jambo hapa mahala pa Abu Bakar radhiallahu anhu. Tumesema yeye mwenyewe kwa sababu toka kwenye kabila kubwa na walikuwa wakimuheshimu, walikuwa wajua kuwa huyu hatuwezi kumfanya kitu, lakini tumemtaja kama ulivyoona mara mbili tatu, alikuwa yeye ndiye mwenye kuwakomboa hawa ambao walikuwa ni watumwa bado, akitoa mali yake mwenyewe, akitoa mali yake mwenyewe kuwaokoa hawa wanaoadhibiwa, kama tulivyomtaja katika kisa cha nani mwanzo kabisa ni nani? An-Nahdiya ama Zinnira, yule mwanamke Zinnira alimnunua Abubakar akaambia wewe ni huru. Kisha tukamtaja Nahdiya na binti yake mdogo, mama na mtoto walikuwa watumwa kwa yule mwanamke, akasema wewe ndo uwaharibu, akasema basi niuzie, akawanunua Abubakar akawawata huru. Kisha vile vile Abu Fukaiha, Abubakar ndo alimnunua akamwata huru, ambaye tuseme alikuwa akiadhibiwa mpaka akipotea fahamu.
Kisha vile vile kuna Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira tulimtaja katika ile listi ya Waislamu wa kwanza. Amir ibn Fuhaira, Abu Bakar ndo aliyemkomboa, akamwata huru, akasema wewe ni huru kuanzia leo. Ikawa yeye sasa ni kama yuko na Abu Bakar kila siku akimtumikia Abu Bakar. Na huyu Amir ibn Fuhaira tutamuona ndiye katika tulisema nini, alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakati wa hijra. Allah alimuinua, angalia. Vile vile katika hawa ni Bilal ibn Rabah, na watu wengi hawajui hivyo. Bilal ibn Rabah ambaye alikuwa ni mtumwa, na sote tuna ile bado picha ile kwenye ile film The Message, ambayo atakatujue kama Waislamu ni haramu katika Uislamu watu kufanya acting kujionyesha wao ni kama masahaba ama mitume, ni haram. Ulama wote wamekubaliana hivyo. Walimtukua Bilal kama tulivyosema, kwa kimuadhibu Umayya yule na Abu Lahab na Abu Jahl, wakimtia kwenye jangwa lile mitanga na mawe moto, kisha wakimwekea pande kizla jiwe juu yake, lakini akisimama ahad ahad, wakimzungusha kumfanyia kejeli, ahadun ahadun, wakimvisha zile nguo za nini, za chuma. Fikiria we kwenye lile joto, kwenye lile jua, ahadun ahadun. Mpaka siku hiyo akapita Abubakar akaambia Umayya bin Khalaf, niuzie huyu miskin, utamfanyia hivi mpaka lini? Wewe humwogopi Allah? Akamjibu akamwambia, wewe si ndio ulimuharibu huyo kumuingiza kwenye Uislamu, basi muokoe kama ulivyomharibu. Akamwambia, basi niuzie, niko tayari mimi. Abu Bakar radhiallahu anhu akamnunua Bilal ibn Rabah. Akamnunua Bilal ibn Rabah kwa 200 dirham, dirham 200 za dhahabu, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Akamwata huru, akamwambia wewe ni huru kuanzia leo. Ndio ilikuwa Umar radhiallahu anhu, baada ya Umar kusilimu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, alikuwa Umar akisema bila Abu Bakar sayyiduna, Abu Bakar ni sayyid wetu, ni bwana wetu. A'taka sayyidana, alimwata huru bwana wetu Bilal radhiallahu anhum. Kwa hivyo babake Abu Bakar kuona hivi akamjia siku moja, na babake jina lake ni Uthman, lakini ajulikana maarufu kama Abu Quhafa. Akamwambia, ya bunayya, wewe mtoto wangu, mimi nakuona wanunua wewe hawa watumwa, lakini wanunua watumwa ambao hawana maana. Watu wanunua watumwa ambao wenye nguvu, watasimama na wao, watawafanyia kazi, wewe ndio kununua hawa. Abu Bakar akamwambia, abati, ewe babangu, inni innama uridu ma urid lillahi azza wa jal, mimi nafanya hayo ninayofanya kwa sababu ya Allah peke yake. Mimi sifanya tunawanunua ati wawe wangu, la, mimi nawatahuru kwa sababu ya Allah. Ndio Allah akashukisha zile sura katika suratul Layl, zile aya katika suratul Layl, wal layli idha yaghsha. Allah sema fa amma man a'ta wattaqa, ama mwenye kutoa na kuwa ni mtu wa taqwa, wasaddaqa bil husna, na ikawa ameikubali la ilaha illa Allah, ndio husna hiyo, fasanuyassiruhu lilyusra, mtu kama huyo tutamrahisishia yeye kufanya mema zaidi. Hiyo ni jamani ahadi ya Allah. Mwenye kufanya mema Allah yakurahisishia mema siku yote. Wa amma man bakhila wastaghna, ama mwenye kufanya ubakhila kajiona mimi ninajitosheleza na kibri zaidi, wakadhaba bilhusna, akaikataa la ilaha illa Allah, fasanuyassiruhu lilusra, basi tutamrahisishia yeye nini? Madhambi. Mwenye kufanya dhambi, dhambi huza dhambi. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na hiyo mali yake aliyoifanyia ubakhili haitomfaa siku atakaporejeshwa kwa Allah. Inna alaina lalhuda, kwetu sisi ndo kutoka uongofu. Allah sema wa inna lana lalakhirati walula, lalakhirata walula, na kwetu sisi Allah sema sisi ndio wenye kumiliki ya kwanza na ya mwisho, mwanzo na mwisho.
Faandhartukum naran taladha, basi nawaonya nyinyi na moto uliowashwa unaowaka moto. La yaslaha illa al-ashqa, moto huo hatotiwa kwenye moto huo isipokuwa nani? Aliyepotea, aliangamia. Alladhi kadhaba wa tawalla, ni wale ambao wamekataa haki wakageuka. Wasayujannabuha al-atqa, na ataokolewa asiingie kwenye moto huo nani? Al-atqa, mwenye taqwa. Ni nani huyo? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ni mwenye kutoa mali yake si kwa sababu ataka chochote yeye, atoa mali yake yatazakka, ajitakasa yeye kwa Mungu wake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hatoi ili apate neema, asifiwe, ama hawa aliowanunua afanye nini, wawe na yeye. Yeye anatoa mali yake illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kupata mardhati za nani? Za Mungu wake. Wala saufa yarda, na siku hiyo ataridhishwa. Aya hii zasema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, baadhi ya mufassirun walisema kuna ijma', makubaliano ya wanachuoni wote kuwa aya hizi zilishukishwa kwa sababu ya nani? Abu Bakar aliyetoa mali yake kujitakasa yeye mwenyewe, wala sio kusifiwa, wala sio kuwa na hawa watumwa kwa atakuwa watumwa wake, la, akiwa atahuru kwa sababu ya Allah. Wala saufa yarda, na yeye Allah atamridhisha, na yeye Allah atamridhisha. Sawa. Huyu ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kuwalingania watu wake hawa sasa Waislamu madhaifu waadhibiwa. Ikawa Maka mambo yashabadilika kabisa sasa, mambo yashageuka, hali si hali tena, ikawa uadui uko wazi sasa, ikawa Waislamu wazidi kujifita. Siku hiyo wamekaa masahaba pamoja, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Na huyu Abdullah bin Mas'ud, jamaa Waislamu, aibu kwetu sisi kwa hatumjui, lakini kwa ni mtu mtukufu sana. Asema Abdullah bin Mas'ud, mimi ni mtu wa sita kuingia katika Uislamu, ama mtu wa saba, watu wa kwanza kabisa kuingia kwenye Uislamu. Na ilikuwa yeye na mamake wakiishi Makka, lakini ilikuwa si watu wa Makka, kwa hivyo alikuwa ni katika wale madhaifu pia. Asema siku moja wankaa na masahaba, akainuka Ibn Mas'ud akaambia masahaba, wallahi ma sami'at Quraish hadha alquran yujharu lahu, hawa Maquraish kusema ule kweli jamaa hawajaisikia hii Qur'ani vizuri. Faman rajulun yusmi'umuhu, nani katika sisi leo atakwenda awasikilizishe Qur'ani vizuri? Wakastajabu watu, hivi zaidi na hivi kuadhibiwa, kisha tutoke mtu aende kwenye Al-Kaaba pale wanapokaa Makoreshi pambizoni huku kwenye kivuli, uone ukasome Qur'an. Ibn Mas'ud akasema, ana mimi naenda leo. Wakamba inna nakhshahum alaik, sisi twakuogopea hawa, mwate atoke mtu katika sisi mwenye kabila litakalosimama na yeye kwa ule ujahilia wao, hata kuwa wao sio Waislamu, lakini wakiona mtu wao hawezi kubali mtu wao kumwona yuapigwa maadhibiwa. Wewe huna yoyote hapa. Akasema la, dauni fa inna Allah azza wa jalla sayamna'uni, niwateni Allah ndiye atakayefanya nini, atakayenihifadhi. Basi akatoka muda kama saa nne hivi, na wa Makuraishi wankaa huku. Akafika kwenye maqam Mahmud pale, maqamu Ibrahim afwan, akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, arrahman allama alquran khalaqa alinsana, akasoma suratul Rahman. Wakakaa wakasikiliza yale maneno, wakawaingia kwenye moyo, kisha akaanza kuulizana, haya si maneno yale ya Muhammad haya? Yani huyu ankuja hapa tuambia maneno ya Muhammad, kibri kawaregea. Basi wakasimama wakaenda wakaanza kumpiga mpaka akatoka na damu za uso. Ikawa yeye aendelea kusoma tu, aendelea kusoma mpaka wakamtoa pale. Akarejea kwa masahibi yake, wakaambia, wallahi tunkwambia hili ndio lilikuwa tutakuogopea, Akasema, wallahi hawajakuwa wadhalilifu wale juu yangu mimi kama walivyokuwa wadhalilifu hivi sasa, na mkitaka kesho nitakwenda tena. Wakaambia usiende, usiende tena, hasbuk, ushawasikilizisha Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud fahuwa awwalu man jahara bilquran, kwa hivyo yeye ndo mtu wa kwanza aliyesoma Qur'ani waziwazi kuisikia watu wote, hali katika hali hii ya nini, ya udhaifu na kuadhibiwa. Wakaendelea kuadhibu Waislamu mpaka siku hiyo akaja huyo Khabbab bin Arat ambaye tumesema kwa hakuna anayeadhibiwa kama yeye, akaja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Khabbab kwenye hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa amekaa yeye amelilemea al-Kaaba, alikuwa na joho lake amelivua, aliweka chini, alikalia joho lake, alilemea al-Kaaba. Nikaenda mimi na hao madhaifu wenzangu wengine, am ya Rasulullah, ala tastansir lana, sumuombe Allah tupe nusra, ala tad'u Allah lana, mbona umuombe Allah atuokoe? Maskini uko akiadhibiwa, kuchomwa kama na moto, wewe kuwekwa kwenye nini, kwenye jangwa juu ya makaa ya moto. Fikiria mpaka makaa yakizimika kwa sababu mwili wake. Subhanallah. Kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa akasema maneno yake muhimu haya, akasema kana ar-rajulu fi man kana qablakum, katika wale Waislamu waliokuja kabla yetu sisi, alikuwa akitukuliwa mmoja wao, likitimbwa shimo akitiwa ndani, kisha likifinikwa, ikawa kichwa chake tu kiko nje, haezi kutoka, ama kichwa chake na mwili wake wa juu, lakini haezi kutoka, amefinikwa kwenye shimo. Kisha walikuwa wale watu wake wakileta msumeno, wakimwekea fi mafraq rasi, hapa katikati kwenye utosi, wakimkata kama kukata mbao. Fikiria wewe, subhanallah. Lakini hilo halikuwafanya wale Waislamu kuacha dini yao. Na walikuwa wengine wakiletwa, wakishikwa, wakifungwa, kisha watu wao wakitukwa nini, kitana. Lakini kitana cha nini? Kitana cha nini? Kilichotengezwa na hadid na chuma. Wakimshika, wakitukua kile kitana, wakikitia kwenye ngozi yake na nyama yake, wakiitoa ngozi na nyama mpaka kwenye mfupa. Lakini haikuwafanya kuacha dini yao. Wallahi, sikiza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi awaambia sasa, kuwapa bishara, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Allah atalikamilisha jambo hili la Uislamu, hatta yasiru ar-raqibu min Sanaa ila Hadramut la yakhafu illa Allah, mpaka atafika wakati atatoka Muislamu kufunga safari kutoka Sanaa mpaka Hadramut, hamuogopi isipokuwa Allah, yani haogopi tena kuteswa kwa sababu Uislamu utasambaa. Au dhibu ala ghanami, ama kitu atakachokiogopea nini? Fisi, ama yule anaitwa wolf, mbwa mwitu, kufanya nini? Kwa nani? Kwa wanyama wake basi. Lakini yeye kujiogopea dini yake, jambo hilo litakuwa lishaondoka. Bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii. Kisha akamwambia walakinakum tastajilun, lakini nyinyi watu mafanya haraka, yataka subra jambo hili. Sio ati alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akilipendela, la, alikuwa akiingiwa na stress na huzuni kuona masahibi wake waadhibiwa, lakini mipango ya Allah, kwa Allah lazima atutikise, atutie kwenye mitihani. Leo sisi jamaa, kila mmoja ajifikirie nafsi yake, kila mmoja na mitihani kivyake, bali tuko huu katika huu wakati wa janga hili, mitihani mikubwa sana. Lakini hawa jamaa ukiyalinganisha, kuyapima mitihani yetu na mitihani ya masahaba waliopitia kwa sababu ya iman, wallahi mitihani yetu si chochote, si chochote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwabashiria, na Allah alikuwa hajaleta amri ya kupigana wala nini, na walikuwa wao lazima watoe kwenye mtihani. Walakinakum qaumun tastajilun. Ndio sengine tuwaambia ndugu zetu ambao Wana hamasa za kupita kiasi. Kwa dini hii si ya hamasa tu, tutokeni utapigana na nini? Ikiwa wewe ni dhaifu, ni wakati wa subra, usilifanyie haraka jambo hili. Basi wakaendelea hivyo. Mtu atajiuliza, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tulitaja walikuwa wakitumia zile ndia za kufanya nini, za kumzuia kufanya dawa, kumfanyia kejeli, kumwita maneno ni mchawi, ni mrongo, ni mwandazimu. Kwani walisimama? La, hawakusimama wao, hawakuwata, bali walizidi, bali wao walizidi kama walivyo sasa walivyozidi kufanya nini, kuwatesa masahaba na kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kukaanza. Sawa, hayo na mengine, kuona vipi sasa Waislamu watapewa ruhusa watoke mji waende Habasha. Tutazungumza kesho insha Allah, tutazungumza kesho insha Allah. Kama kuna maswali yoyote kidogo tutajibu. Kwa hivyo jamaa, darasa kubwa la leo ni nini? Ni kwa Muislamu mu'min lazima aondwe. Allah subhanahu wa ta'ala asema, bismillahir rahmanir rahim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hawa watu wafikiria kwa wao watasema tushaamini tu sisi, kisha wasitoe kwenye mtihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwaonda wale Waislamu kabla wao. Fala'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'lamanna alkadhibin. Kwa hivyo Allah atawajua wale Waislamu wa kweli na wale ambao ni warongo. Kwa hivyo kutiwa kwenye mitihani lazima, mitihani ya kiafya, mitihani ya kipesa, mitihani ya mizozo na migongano ndani ya familia, mitihani ya watu wengine kuto kushika dini, mitihani ya kila aina. Lazima sisi jukumu letu ni nini? Ni kumwabudu Allah kwa kuwa na subra. Subra ni ibada kubwa sana, tusisahau hivyo, na tukumbushana kwa sababu kama nilivyosema tu katika wakati wa nini? Wakati wa subra. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Je, hii aya uliyotaja katika sura Luqman inaweza kutumiwa katika mambo ya uzushi? Naam. Wazee wako uwatii bila ya kuuliza mara mbili, ila katika mambo ya twaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe chochote hata wazee wako katika jambo la kumuasi aliyeumba, al-Khaliq. Sawa. Kwa hivyo wazee wanatuiwa, wanawafanyia ihsani katika mambo yote isipokuwa jambo ambalo ni kumuasi Allah, hapo hakuna taa, hapo hakuna taa. Kwa hivyo iwe ni bid'a, iwe ni shirki, iwe ni madhambi, hapo hakuna taa. Auliza Hussein asema, ikiwa umetia maji kutaka kunywa alfajiri kukaadhiniwa, je, uendelee kunywa ama uache hapo hapo? Untia maji kwenye glasi, wataka kunywa, huja kunywa, kukaadhiniwa, asema je, waweza kunywa? Huwezi kunywa. Ikiwa untia maji huja kunywa, huwezi kuendelea kunywa na ushasikia mwadhini adhiniwa. Lakini ingelikuwa hujatia yale maji, ushaanza kunywa, kukaadhiniwa, basi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar. Umar aliposikia mwadhini alikiweka kile chombo akamwambia endelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih, endelea. Akanywa, akitaka kukiweka ambaye ushatoshelezeka, asema bado, ambaye kunywa, na mwadhini endelea. Akiweka ambaye ushajitosheleza, asema bado, asema kunywa mpaka ujitosheleze. Kwa hivyo yule ambaye yuko katika hali ya kunywa na kula kukaadhiniwa, basi yokamilisha. Haimaanishi ndio uendelee basi mpaka alfajiri itoke. Wakamilisha mara moja. Sawa, lakini kama ulikuwa hujaanza huwezi kunywa, huwezi kunywa, wallahu aalam. Mengine tutaendelea kesho.
Insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.